Waya, pole sana baba. Nikiangalia katika chilolo changu, katika mji wako unaoishi kuna matatizo mengi sana. Labda nikuulize swali, ukiachana na mtoto wako, ni nani mtu mwingine ambaye unaishi naye katika mji wako?
Naishi na mke wangu mdogo.
Waya,
Watutu mama we tutu njiwa atutue. Watutu mama we tutu njiwa atutue. Tutu njiwa mama tutue. Tutu njiwa ae tutue. Tutu njiwa.
Wacha kurukutanta mantetele, tatizo liko ndani. Mwanao amerogwa na aliyemroga ni mtu wa ndani kabisa katika familia yako.
Mganga, mimi niliyajua, lakini nilipomuuliza mbona kakataa.
Hapana, sio huyo unayemfikiria wewe. Mwanao amerogwa na mama yake mzazi.
Mganga, hivi inawezekana vipi mama kumroga mwanaye?
Wacha kurukutanta mantetele. Inawezekana kwa sababu ya hila tu, na amefanya hivi, anataka kurudi katika mji wake. Alichokifanya yeye, alikwenda kwa mganga wa kienyeji, na alipofika kwa huyo mganga alimwambia amletee nguo ya ndani ya mke wako huyu mdogo. Na kwa bahati mbaya aliyemtuma akamchukulie nguo ya ndani, badala ya kuchukua nguo ya mke wako akachukua nguo ya mtoto wako na kuipeleka mpaka kwa huyo mganga. Kwa hiyo mganga akafanya anavyoweza kufanya, ndo akaleta hayo matatizo. Na haya yote anayafanya lengo lake arudi, kwa maana mrudiane. Wayo
Sawa mganga, nimekuelewa. Sasa mganga, utanisaidia ili mwanangu aweze kupona?
wadira ayo. Inawezekana mwanao akarudi katika hali yake kama zamani, na ili aweze kurudi katika hali yake ya zamani, aliyefanya haya yote ndio atakayeweza kumponesha.
Mganga, sasa mimi yule mama sina mahusiano mazuri naye mpaka sasa. Nitawezaje kumuomba aweze kumkomboa mtoto?
Hilo sio jukumu langu, hilo ni jukumu lako wewe, ili kuweza kumrudisha mwanao katika hali yake kama zamani.
Aya. Akono kono kwa wa. Akono kono kwa wa mama, kono kono kwa wa, kono kono kwa wa. Eh. Akono kono kwa wa mama, kono kono kwa wa, kono kono kwa wa. Eh.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba.
Unajua Nasra, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sijui umenielewa. Alafu kila siku nilikuwa natafuta nafasi ya kuonana na wewe ili nizungumze. Kikweli mimi nakupenda. Yaani katika mtaa hakuna mwanamke mzuri, mtoto mzuri kama wewe. Wewe umebarikiwa. Kwanza una bonge la shepu, alafu una sura. Sijui umenielewa? Umetimia kila idara. Na mimi ukinipa nafasi, mimi nakuoa wewe. Sikuachi ng'o. Kwani niumize kichwa? Kwa nini? Wakati wewe upo. Na mimi nakwambiaje, nitakufanyia vitu vizuri. Kwanza nitafanya bonge la sherehe nikikuoa. Sijui unielewa. Cha pili nitakununulia nguo hiyo ambayo hujawahi kuvaa. Naomba unikubalie ombi langu. Nashindwa hata kulala kwa ajili yako. Ukinikubalia niondoa. Natamani nifunge hata sasa hivi hapa. Kwa jinsi ninavyokuwa naona wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nipe muda kidogo, nitakupa majibu.
Kwa hiyo hakuna, yani utaniambia siku haifahamiki ni siku gani. Sasa ndio ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo gengeni.
Sawa, basi naomba usichelewe kunipatia jibu langu. Sijiwezi mwenzio, niko hoi taabani hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, usicheleweshe mwana. Kimpata huyu simwachi ng'o, yani nitakuwa kama bodyguard yani. Oya, wewe mzuri tu. Yaani watajiji walionikataa. Ah, Mungu anipe nini mimi? Kanipa nasa ya mshepu.
Mama, mbona leo hujaenda kwenye biashara zako?
Msingi sina mwanangu, biashara imekufa. Na kila sehemu mamako nadaiwa, hakuna hata sehemu nitaenda kuangukia labda nikapata msingi. Hata sielewi nifanye nini. Nimeamua kutulia tu hapa ili wakija nikaingie chini ya uvungu safari hii.
Lakini mama, kila siku nakwambia achana na hiyo biashara ya samaki, unisikilizi binti yako. Sijui nani aongee umsikilize.
Ah, nafanya biashara gani?
Unaangalia biashara yoyote ya kufanya.
Naomba msingi.
Mimi tena msingi nautoa wapi shoga yangu?
Ah, wewe unanichekea nini? Kumbe wewe msingi binti mdogo umekushinda. Ah, mimi mzee. Mimi kipindi ninalika kama wewe, wala nilikuwa sihangaiki. Sasa ningekuwa na mihela kibao. Muulize babako nilivyomuendesha na alinikuta wapi. Wewe mtoto mdogo mno saizi uko hapa. Una mia nyeupe. Alafu mama, si ungeacha hiyo biashara utakula nini pala?
Mpigie simu tena huyo huyo mume wako akutumie hela ya mtaji.
Ngoja nimwache yale na dogodogo hela zake kwanza. Lakini hata simuogopi. Mimi nikitoka hapa nikisema nini nikamwashie moto. Ninamwashia moto vizuri sana. Ananijua vizuri huyu.
Hebu mfuate kwanza.
Wewe usichomeshe. Niache kwanza nikaekae hapa, najua leo watu wa madeni hawezi kuja leo, sio siku yao. Kwa niache tu nipoe hapa. Na akija akinikimbiza safari hii ufunguni. Yaani pale kwenye kitanda siwezi kuingia, lakini safari hii nitaingia. Hatari, madeni yataniua mwanangu, lakini hizi zote shida tu, lakini na mimi siku zitaisha.
Haya bana.
Kwa mchezo nini watu na hela zao? Hapana.
Nuru. We Nuru we.
Abe.
Njoo mara moja. Nuru, nimekuita hapa bado lile tatizo lako linanitatiza. Maana umefanya madudu madudu, yani yameniumiza mpaka yani kichwa changu sasa situlie hapa nyumbani. Bwana, umeamua sasa hivi mpaka umefukuzwa na mume wako, umekuja umekaa hapa nyumbani, una shughuli yoyote unayofanya. Sasa nilichokifanya mimi au uamuzi wangu, nimemuita kaka yako kutoka Kigoma aje naye anishughulikie hili swala, maana mimi limeshanishinda. Kwa hiyo yuko njiani anakuja.
We baba wewe jamani. Yaani ili swala kidunchu tu, yaani kiswala chenye kidogo kama kisisimizi. Ndio mpaka umwite kaka Sule atoke Kigoma huko aje kuzungumza na mimi kweli baba jamani kabisa.
Wewe unaiona ishi ndogo hii? Umeachika kwa mume wako, bado watu wanakuja kunipigia pigia kelele hapa TAFURANI nyumba, yani kila siku makelele hapa mpaka sasa hivi, yani mimi nashindwa hata kutoka nje. Sasa ngoja aje huyu kiboko yako ndio utakuja kuyamaliza, kwa sababu mimi naona kama vile unaleta dharau, kwa sababu sijui nimeshazeeka sijui. Ngoja aje sasa, yuko njiani anakuja hivi, nitakuja kumalizana naye na kila kitu nishamueleza.
Lakini baba bwana mimi, wewe umeshindwa kulimaliza yeye kama mzazi wangu kweli kabisa. Yaani baba umeshindwa kuongea na wale watu wewe kama babangu mimi jamani kabisa, mpaka umuite kaka Sule atoke zake huko Kigoma aje hapa nyumbani, anakuja kufanya nini sasa huyo kaka Sule hapa?
Yaani wewe unaliona swala dogo hili? Mimi nimeongea mara ngapi? Nishakwambia mara ngapi? Nimeongea maneno karibu yani kila siku ni wimbo ni huo. Yaani mimi nataka kichwa changu kipasuke. Ngoja aje kaka yako kama unavyomjua, alafu nitakuja kumaliza. Sawa? Mimi hapa sitaki tena maongezi na wewe. Niacha nikapumzike.
Oh maisha, mama, maisha yamemshinda, kila pande amekopa.
Sasa kaka Sule anakuja kufanya nini? Navyomjua kaka Sule, Mungu wangu mimi nimeisha. Lakini nitapambana naye.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI mama. Watu hawamwamini Mungu tena, wanaiamini miungu sana. Watu wanaamini ushirikina, mchana kweupe wanarogana, eti kisama.
Kuna shida gani hapa? Sababu tena wewe unajua.
Sio huyo unayemfikiria wewe. Mwanao amerogwa na mama yake mzazi.
Mke wangu, nakuomba mara moja. Mke wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Nilikuwa nakuhisi vibaya bure tu mke wangu. Ila mimi nimeshapata majibu kuhusu Ishki. Nilikuwa nakuhisi vibaya kuhusu Ishki, lakini najua hapo nimekosa. Ndio maana nakuomba samahani. Mimi majibu ya Ishki nimeshapata.
Kwa hiyo naomba nimshughulikie Ishki na ina imani atapona. Basi naomba nikuage, mimi natoka kidogo. Tutaonana baadaye.
Mume wangu, lakini mbona kama huko sawa? Hem, rudi tuongee kidogo.
Mke wangu, wala usijali, mimi niko sawa, ila tu masuala ya Ishki ndio yananichanganya. Naomba nikamshughulikie kwanza. Sawa,
Sawa.
baadaye.
Nuru,
Abe kaka.
vipi, uko sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Sasa Nuru, naomba nitakapokuuliza swali unijibu kutokana na nitakapokuwa nimekuuliza. Yaani sihitaji nikikuuliza kitu hiki alafu wewe unipe majibu mengine. Nahitaji nikikuuliza swali unijibu kutokana na swali lilivyo. Na sihitaji uongee uongo. Nuru, mimi ninaishi wapi?
Unaishi Kigoma.
Sawa. Na unaujua umbali kutokea Kigoma mpaka hapa Dar es Salaam eti?
Ndio.
Nuru, unajua kilichonileta?
Mimi sijui. Mimi ninachojua tu umekuja tu nyumbani.
Unajua Nuru, nilivyokuambia kwamba nahitaji ukweli nilikuwa namaanisha. Usababishe hapa nikapageuza kuwa damu hapa. Nuru, nitakupasua ujue. Yaani nitakupasua pasua mpaka mzee Nurudini akifika hapa akute kuna damu sebuleni hapa. Naomba nikuulize tena. Ni kitu gani kimekutoa kwenye ndoa yako?
Kaka, mimi nimeachika tu kwa mume wangu kwa sababu yule pale mume wangu anapiga sana. Basi ndio hivyo tu.
Nisikilize. Najua yote uliyofanya. Takataka zako zote ulizozifanya nazijua. Upumbavu uliofanya huko kwenye ndoa yako Nuru naujua wote. Sasa hebu labda nikueleweshe vizuri. Nuru, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Unajua kabisa kwamba mambo ya mikopo huwa yana riba. Na unajua kabisa kwamba riba ni haramu. Lakini umekwenda kuchukua matakataka yako huko ya mikopo, sasa hivi unaona ulivyoharibu ndoa yako. Sasa Mimi nimekuja kulimaliza hili. Nalipa madeni yako yote uliokopa. Alafu nitakwenda kuongea na Sidati akurudishe urudi kwenye ndoa yako. Nikimaliza hapo nitakusanya virago vyangu nitarudi nyumbani kwangu. Alafu nikifika huko nipate taarifa kwamba umetoka kwenye ndoa yako kwa sababu hizo hizo za kipumbavu. Nuru, sintohitaji unipigie simu tena. Katika orodha ya ndugu zako Nuru, nitaomba uniondoe na sintohitaji tena ukaribu na wewe. Sijamaliza.
Lakini kaka,
Sijamaliza, nimeweka kituo.
Jikuta mkali mtu mwenyewe, jua limempiga hadi kausi. Baridi huko Kigoma. Anilipie nikatambe kwa mume wangu tena.
TAFURANI baba, TAFURANI mama.
Tayari. Kapika nyoyo hiyo.
Dachioma huyo.
Ah, mwanangu ashaiba. Umebaki kuolewa tu.
Weka hapo hapo. Naolewa siku sio nyingi.
Watanitambua mtaani.
Naomba maji.
Ah, una shida gani mwenzetu?
Mama, hamna kitu.
Una kichefuchefu tu? Hizi mboga za majani zinachefua. Na haya maharage naye yanachefua au ugali unakuchefua huu?
Mama, ni kichefuchefu tu.
Kichefuchefu tu? Mbona unatapiki? Wewe una mimba wewe.